Jamii ejizi hapa. Kwanza nitoe shukurani kwanza kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika muda huu hapa kwa pamoja, na tumuombe inshallah atukamilishie yale ya kwetu ambayo tuliyokusudia kwetu.
Amin.
Kwa kuanza, nafikiri jukumu lenu kubwa kwanza mnalifahamu swala la masomo, si ndio? Nafahamu eh? Kwa hiyo lengo la wazazi kuleteni hapa kupata elimu ya afya, ndio. Kwa maana hiyo ni wajibu wenu kuwa makini zaidi kwa hili ndio lifuata hapa. Nafahamiana eh? Na kusudia kwamba kila mmoja aliyokuwepo hapa azingatie yote ambayo walimu wenu wanakufundisheni, kwa sababu faida ya kwenu nyinyi kuanzia hapa mpaka hatima ya Mungu mwenyewe atakapochukua kiumbe chake. Kwa maana hiyo, shughulikieni lengo moja tu la masomo hapa. Mafahamiana eh? Muwe wasikivu na mjitahidi kwamba kila mnachofahamishwa kifahamike. Tumefahamiana eh? Haya. Yengine tukija kwenye mada yetu kuhusiana na vitendo vinavyofanyika sasa hivi. Si mnavisikia vitendo vinavyofanyika eh? Au wenzetu wengine vitendo wanavyofanyiwa, si mnafahamu? Kikweli inakuwa vinasikitisha sana. Sawa? Na inakuwa sio malengo kwa jamii kufanyika matendo kama hayo hapo. Kwa hiyo kikubwa ninachokuja kuwaseni hapa kwamba kwanza mfuate kauli za wazazi, mafahamiana eh? La pili, mfuate kauli za walimu, sawa eh? Au mfuate kauli za jamii ambayo ina maadili mema, mafahamiana eh? Kwa mashirikiano ya walimu, wazazi na sisi kama walinzi, nafikiri mtakuwa mko salama, na yote yatakuja iwapo nyinyi mtajikubalisha na hili kwamba utalofanyiwa ambalo si la kawaida, taarifa umpe mzazi, taarifa umpe mwalimu au sisi walinzi. Mfahamiana? Kwa hiyo msiwe na muhali wala msiogope, mtapofanyiwa lolote lile mtoe taarifa kwamba baba au mwalimu au askari, mimi nafanyiwa hivi na hivi na mtu fulani ananifanyia. Hata kama atakutisha kwamba ukisema nitakuua, hapana atakayekuua hata mmoja. Zungumza kitu gani unachofanyiwa ili uwe salama. Ukiliachia hilo, wenzenu wengine watazidi kuathirika na yeye au hao wanaofanya watazidi kuyafanya matendo. Kwa utakuta jamii kila siku au zaidi nyinyi watoto nyinyi mnazidi kuathirika kila siku, kitu ambacho hakiko sawa.